Cheki.
Kutumia pesa unaita mtu sweets, una nudes,
Oh my God.
Listen to me.
maka nudes, maka nudes.
Will you not listen to me for now?
Nina nikiendanga kwa bafu na kutumianga, si ndio?
Just give me a second to explain, please.
Mbona kwa mshahara yangu ya 30,000 anakula three quarter, nakula quarter. Mamangu akiwa atapati shilingi, akiwa kwa kibanda nauza mboga.
Bana fresh, mambo vipi? Kwa mara nyingine zaidi inajulikana kama Brighton Thee PL. Ladies and gentlemen, niko JKIA. Mkiniona hapa tena mnajua ya kwamba nimekuja kufanya jambo fulani pale. Eh? Babe. Mwambie nimekuja kufanya jambo fulani pale. So ladies and gentlemen, kuna dem fulani anatokea Saudi Arabia, ameniambia anafika wakati kama huu saa za East Africa. So unajua niko na woga hapa bana, unaweza shikwa at times wanakatanga kushoot video, so natumai ya kwamba hakuna jambo ambalo litanitokea hapa. So ladies and gentlemen, thank you for tuning in. This is Brighton Thee PL. Natumai ya kwamba mnazidi kusubscribe, manake kazi ambayo unafanya ni kazi ambayo ni maridadi tena zaidi. Kama nakosea jamani, pale msisubiri kuniambia, fikeni pale inbox niambie PL hapo nafaa kufanya hivi na vile, ndiposa mambo yanakuwa fresh tena zaidi. Kama kawaida, niko na director wangu hapa anajulikana kama Angie B, anahakikisha kwamba video ambazo zinacheza kwenye screen zenu pale zinakuja kwa njia mbadala tena zaidi. Kuna YouTube channel, fikeni pale msubscribe, afika 50,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. So ladies and gentlemen, mkiniona hapa vile ambavyo nimesema niko JKIA. Director ni bibi yangu. Babe, I hope unafanya kazi ambayo ni fresh. Ebu zoom. Haita zoom hiyo, si ndio? Ebu onyeshe tuko wapi, tuko wapi. Natumai ndo yule huko. Ndo yule huko, I think ndo yule amekuja. Aya, amezubaa, sijui amekuaje. So guys, huyu dem ametoka Saudi Arabia, ameniambia anataka kusanitize chali yake ajue kama ni mtu ambaye anampenda ama kuna vile hawapendani. So nimeona dem fulani kama yule, natumai ni yeye. Director, tuende tuangalie tu kama ni yeye. I think ama watu fanana. Hebu tuone rada yake, naona ni kama anakuja. Acha tungoje tuone ni aje. So guys, mimi siko hapa kuharibu ndoa za watu pale. Kazi yangu ni kwamba natengeneza familia. Kama kuna mtu anacheat kwenye mapenzi, tunarekebisha, alafu mambo yanakuwa ni fresh tena zaidi. So guys, acha tuone itakuwa vipi, si ndio babe? Si ndio? Babe, ulipata green card? Ulipata green card? Haujajua bado woi. Eh? I think ni yeye, ni kama ameniona ndio yeye anakuja. So I think ni yeye. Hey, anazubaa haji, unajua kutembea tembea na kamera hapa airport italeta noma. Babe, cheza kama wewe, si ndio? So acha tuone mambo yatakuwaje pale ndiposa tujue vipi vipi. Tutun tun tutun tun. Hey, vipi? Nakaa umezubaa aje? Uko aje?
Niko poa.
Umefika?
Eh.
Saudi watu wako aje?
Wako poa.
Wako poa? Unaendelea fiti?
Eh. Eh.
Unajua mimi naogopa kusimama simama hapa, ma security ni wengi. Hebu tuende huko. At least huko najua hawajulikani.
Okay.
Nikusaidie?
Hata unafaa unisaidie bana kuchoka.
Chali yako akiona ataanza kusema aje?
Ah, wako poa.
Saudi watu wako aje?
Eh, we?
Nasikia Saudi Arabia ni kunoma. Eh?
Maisha ni ngumu, hata nitokoka nimenona, lakini unaona sasa hivi venye niko.
Ati umenona.
Acha, acha, acha.
Kwani hawakubali mkitengeneza nywele huko?
Oh, wapi?
Mm.
Wapi? Aya, mm.
Hawakubali kabisa.
Hata tumacho ndo nikonga nato, nimetoatoa ndo ni nini.
Mhm. Mm. Umekuwa poa lakini.
Ah, niko poa. Bora tu cha muhimu ni kukua like niko buheri wa afya.
Mm. So nataka kurisk leo kusanitize mtu wako. Unajua tunakurekodi, unaona wewe mwenye ako hapa mbele.
Eh, we nijue
Uko live on camera.
nataka kujua like kama like ako faithful kwangu juu nampenda sana na tumedate na yeye for 3 years.
Nataka kujua kama ako faithful. Umedate naye for how long? Wow.
So like 2 years zenye one year nikiwa Kenya, 2 years tukiwa eh, sasa nataka kujua kaa ananipenda.
Mhm. Mkakula kula tunda hivyo kabla hujaondoka. Eh? Mhm. Ehe.
Najua ananipenda lakini nataka kujua like kama it was worth the risk ya kumpea do, unaona vitu kaa hizo, like
Hivi indeed anakupenda. Ehe.
Ndio hadi.
Ah! Hey, how are you?
I'm fine.
Hey, how are you? It's been a long time. Hey, how are you?
Baby.
Oh my God.
Bro, nimeslip.
Hey, oh, sorry, sorry. But hey,
Mimi nilikuwa nimekumiss. Anyway, ni best yangu ni kuna nilikuwa
una,
Eh bro, mazemia unisalimie bro.
namjua PL.
hey, niaje baba.
Niko fiti sana, uko aje?
Unajua imekuwa for long. Imagine 2 good years having this ni ngumu.
Mm. Eh. Mm.
Hey, I really missed you.
Hmm?
I missed you too.
You, oh, thank you so much. Hey, how was your journey?
Anyway, iko poa, imekuwa fiti sana guys.
Imekuwa poa? Oh, we really thank God.
Yeah.
Hey, hey, hey.
Okay, yeah.
Naitwa Brighton.
Oh, Brighton.
Yeah. Mimi ni beshte ya huyu.
Brighton. Oh, uni best yako?
Eh, ni kama umechelewa kidogo nikaenda kumlaki pale kidogo.
Ah, haina shida, haina shida.
Ah, by the way, umelate na
Eh.
Unajua kitu ilikuwa imehappen.
Mm.
Pia unajua ukiingia huku ndani kuna jam jam kiasi,
haina shida, bora umekuja.
Mm.
but it's good to see you around.
So baby, hold this one.
Yeah, sure.
Hey, okay.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Mm.
So ni PL.
Hey, okay.
Mm.
Best yangu na like nilikuwa nataka tu sanitize.
Mm.
What?
Eh, naomba tusonge hapa. Hapa ni kama ni barabara ya kupita. Tusije tukawa convenience. Eh, na mnapendana? Eh?
It's been long, it's been long.
Mapenzi tight, wanasema mapenzi tight kama kifuniko ya gas.
It's been long. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Brighton.
Nimefurahi mas.
Brighton.
Brighton Thee PL.
Oh, oh, BPL.
Mm.
Ah,
Beshte yako anaweza kuintroduce kwangu labda tujuane, ndiposa usije ukashindwa.
na mmejuana aje? 'Cause
Hmm?
Si best yangu ni babe wangu.
Ah, mimi ndo nasema beshte yangu anaweza
Oh yeah. So like
okay.
kuintroduce.
nasema huyu anaitwa Brighton Thee PL, ni best yangu.
Mhm.
Yeah, ni best yangu siku kuintroduce yanga earlier, but anyway nataka tu sanitize. Nakupenda na kutrust, lakini nilikuwa nataka tu sanitize wewe ndo tukienda huko tuko tu sawa.
No, why should we sanitize?
Eh?
Ya,
Ah, so babe,
Mm.
unajua kwanza why should we sanitize then?
like unajua kusanitize
The reason why nimekujia hapa today, I just want ikuwe siku yetu.
ni juu unanipenda. Eh, najua.
I want our day ikuwe tukamilishe hii night vizuri, you see?
Eh, lakini okay, so sikize baby. So umekwanga ukinitisha request na kunini, mimi nakutisha tu moja tu. Like nataka tu uchukue tu hapo, umpe tu simu yake tu sanitize, mambo ishe.
I think your story tutaongea.
Ah, hapana babe.
Mr. PL, Wacha niende.
Unajua uzuri wa kusanitize bro?
Baby, so sikize.
Unajua uzuri wa kusanitize? Uzuri wa kusanitize, unajua labda amekuwa na trust issues wakati alikuwa Saudi Arabia pale, unajua si alikuwa anafanya kazi.
Hebu niambie.
Natumai ulikuwa unamjenga ama wewe ni yule ambao ulikuwa mstingy?
Mm. Yaani nilikuwa na si kwa mstingy ndo nimemwambia
Imagine,
Mm.
baby, so sikize, ndo nimekwambia like si mimi umekuwa ukinichanga request zako na favor zako nazisikiza eh.
yeah.
Sasa mimi naitisha tu moja tu peke yake tu moja tu baby. Aki baby, hufai kuninyima hiyo favor.
Eh?
Hufai kuninyima.
Yeah, you're right, but why don't you do this thing tomorrow?
By the way, hufai kumnyima.
Moja tu, hapana leo.
Mbona tusifanye kesho?
Nataka tufanye kesho?
Moja tu, hapana, nataka tu
PL,
Uh-huh.
hapa.
umesema unaitwa Brighton.
Eh, naitwa Brighton Thee PL.
Brighton, mbona usifanye hii kitu? Because
Mm?
Hapana, mi ndo nilimrequest.
nataka tu tuifanye kesho because unajua for now nataka, we are in so much hurry.
Mhm. Mm. Mhm.
Nataka ame travel for long na
No, baby niangalia like ni
Uh-huh.
nataka at least aende apumzike kiasi.
baby, like baby, baby like mi nilikuwa nataka tu tusanitiziwe tu leo please.
Sasa nyinyi ndo mtaniambia. Chenye mtaniambia ndo nitafanya.
Imagine nauliza tu unaninyima tu hiyo. Imagine unataka tu nijamu wakati tu najamia nini si
No, no. Remember this. We are not here to jam.
ah, okay sawa
Okay?
Yeah, by the way
basi.
These are happy moments.
msiboekeane tafadhali.
You see, it's a
Eh, okay.
Yeah, sure.
happy moment.
Aya basi ni request hiyo tu moja tu.
Mm.
And I just want to make it that way.
Sure, very sure, very sure.
Hiyo moja, hiyo moja, hiyo tu moja, hiyo request tu moja baby. Hiyo moja, hiyo moja tu.
So, what do you want us? Okay. No problem.
Asante. Hiyo moja.
What do you want us to sanitize?
Na yeye ndo anafanyanga hiyo atuambie like nikumpatia tu simu.
No. Uko na sanitizer unipee nipake kwa mkono?
Ah, baby acha. Niko
Nataka kuona kama mko loyal bro.
What should we do? Oh,
eh
Mm.
loyalty.
ni
Ni loyalty test.
But
In short, sanitizing inamaanisha tunataka kukufanyia loyalty test.
loyalty test.
okay.
Tujue mambo yakoje, tujue kama you've been cheating on your very beautiful lady here ama kuna vile ambavyo ulikuwa unamwaminia kwenye mapenzi. So kusanitize tunamaanisha kwamba napitia simu yako pale WhatsApp, labda kidogo pale kwa conversation, tuone umesave aje huyu, tuone umesave aje mwingine pale. Tukipata uko clean, well and good. Uta lead by a very good example. Unajua Watu wenye wako Saudi Arabia wameshinda wakichitiwa sana, wakikuliwa hela, vitu kadhaa, na hata si wa Saudi Arabia peke yake, hadi wa US.
Okay.
Nimesanitize watu watatu hapa airport na wote wanapatikana kwamba ni macheaters.
They are cheaters.
So sijui wewe kama uko different ama vipi.
Yeah, babe, mi nakutrust. Mi nakutrust lakini
But it's good umesanitize watu wengi, right?
Yeah, sure.
But mbona uamue hii leo? Huwa
ni mi ndo
Like okay, in short,
huwa ina happen hivi?
nilimuita
mwelezea by the way.
Does it always happen like this?
Baby, mi ndo nilimuita, like mi ndo nilimwambia tu akam. Si ati sikutrust na kutrust eh? But I wanted to be sure. Umejua there is no harm in being sure, si ndio?
Yeah, that's right.
Ninataka tu kuwa sure twende home tukiwa like najua tu like ni wewe mimi tu ndo peke yangu for that 2 years yenye nimekuwa away. Hiyo tu.
Fikiria nini bro?
Unajua, Ni kitu imenipata unaware.
Eh?
I'm happy, but in a halfway, I'm loyal.
Hebu nikuulize bro, uko loyal? Very sure.
I'm sure I'm loyal.
Huu sasa Saudi Arabia unajua wanasikia Waarabu ni noma kupitia hayo mali.
Kupitia hayo mali.
Wewe umekuwa na mtu hapa Kenya by the way bro?
Okay, for these 2 years nimetry kusurvive. Now it's been so hard on me. Though hata kama wanasema distance relationship ni ngumu, but to me it has been working out and communication.
Ngumu. Sasa ni kujiletea ama ni aje? Nataka uniambie hivi bro, like nataka uniambie ukweli kama unajua itabidi umetupea simu yako kama utakubali that is.
Yep. Okay.
Lakini kama utakataa well and good. Ni heri useme ukweli kama umekuwa loyal ama umekuwa ukikulana nje. Unajua shida hapa ama issue big ni kukulana bana.
Hapana, hapana, hapana.
Isikuwa umekuwa ukikulana
Hapana.
Najua babe wangu hawezi kula nini.
huko.
Do you think I can cheat on you?
Najua huwezi cheat lakini ni kukuwa tu sure. Ni kukuwa sure tu.
Well,
It's okay.
Baby mpe tu simu. Baby please mpe
nisaidie na simu.
It's okay.
tu simu.
Well, so ladies and gentlemen, I'm going to do it live on camera. Tujue mambo yatakuwaje. Tukipata ni wao watu ni loyal. Nikipata mko loyal, nitakupea 3000.
Now, Okay.
Hiyo courtesy of Brighton Thee PL and Angie B. Huyu ako na pesa. Huyu sitampea pesa. Huyu ametoka majuu, si ndio babe? Wewe nitakupea 3K.
Wapi?
Oh, inamaanisha the 3,000 belongs to me.
Ati umesema aje? Amesema atakuongeza 1K. So uko na 4000, yeah.
4,000.
Ukipata uko loyal 4000 for that long. Juu si umesema ni 2 years, si ndio?
It's been 2 years.
Tukipata ni uko loyal 4000 just for you.
Imagine.
Na hiyo 4000 tunakula na wewe.
Au uko na do wewe. Au uko na do. Au uko na do. So,
Si ndio tumebaki hapa Kenya. So,
Baby huwezi share hiyo 4000 na mimi.
of course I can share with you. Mbona nikunyime?
Oh, okay.
Eh?
Oh, oh.
Usimnyime bro, sijaribu kumnyima.
It's okay. So, where do you want to go?
Na acha kuingia.
No, mpe
Hapana?
Utanifungulia tu.
Okay.
Utanifungulia. Tunaanza na contacts.
I'll give you my phone contacts.
Contacts kuna yale majina yanakuanga, eh? Majina matamu matamu pale. Babe nakuitanga aje? Namuitanga wife. Wasikia vile ana shout wife, honey, darling, eh?
wife ama wifey.
Majina tamtamu. So, ametufungulia simu. Nataka ujiangalilie wewe mwenyewe. Uone kwanza umemsave aje mpenzi wako bro.
Okay, nimemsave honey. She's been my honey since.
Honey. Alright. Nataka nimpe simu peke yake.
Oh.
Mpe simu ye mwenyewe angalie umemsave aje na confirm kama namba ni yako.
Oh.
Juu namba ya Saudi Arabia najua iko +966 ndio?
Yeah, we have been talking a lot. Tumeongea sana.
Acha tuone umemsave aje.
Nimeconfirm jina iko hivyo.
Hebu angalia kitu kama wifi, tuone kama kuna mtu mwingine hapo.
I've always been loyal, man.
Direct iko sawa? Babe iko sawa?
Kuna mtu ameseviwa pa sweet.
Na kamwekea emoji ya hearts mbili na ya kudrip.
I can explain. I can really explain. Babe.
What hiyo ni gani bro?
Okay. Sweet, sweet.
Sweet.
Ooh,
Sweet ama ni mtu anakuzia peremende.
hey.
Nini una jam?
Wait, wait a minute.
Huh?
Baby, please, please.
Hakuna proof like tumepata na kama anakucheat.
Aya, sweet ni nani?
Okay, sweet. I can really explain.
Na kuna emoji za love.
Naweza kupatia namba yake usikie.
Okay.
Tuingie WhatsApp kindly. Tuangalie WhatsApp. Bro, tuwekee fingerprint.
Tujue ni aje tafadhali.
The reason why is, unajua,
Hebu tuweke ya
Tuwekee fingerprint WhatsApp, tuangalie kama mnaongeanga na hiyo sweet ama itakuwaje.
WhatsApp iko na vitu mingi, you see? Kuna groups.
Haina shida.
Saa zingine mtu anaweza kutumia hata nudes for the sake.
Nudes.
Sasa umekuwa ukitumiwa nudes.
Sijakuwa
Okay,
Aya, basi
nimesema saa zingine.
Bro, nataka kuconfess before
eka nini?
Fingerprint.
tuende mbali, tuharibu vitu. Huyo ni demu wako mwenye umesave sweet?
She is my girl.
Your girl.
Huyu ndio demu yangu namjua.
Oh, huyu. Na huyo sweet?
Huyu ndio namjuanga. Huyo sweet. She just a name. Unaweza save mtu.
Sawa, tufungulie basi.
Eka, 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 eka WhatsApp.
Yaani furaha imeanza kuisha tena.